Na kwa upande wa Simba Sports Club, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo AHMEDI ALLY ametoa taarifa juu ya maendeleo ya wachezaji katika kambi ambayo iko hapa Luanda, Angola, katika kuhakikisha wanacheza mchezo wao wa shirikisho dhidi ya Bravos, mchezo wa marudiano katika kundi lao, na as we speak now Simba Sports Club ndio ambao wanaongoza kundi wakiwa na pointi 9. So far ni moja kati ya mechi ambazo wao wanatamani ziwe katika nafasi moja ama ziwe katika kwa namna moja ama nyingine wapate pointi tatu muhimu. Tunafahamu juu ya uwezo waliokuwa nao Simba Sports Club, tunafahamu juu ya quality waliokuwa nayo, na linapokuja swala la michuano ya kimataifa, basi Simba inageuka kuwa mbogo, Simba inageuka kuwa klabu ya tofauti kabisa. Wamekwisha thibitisha ubora wao katika michuano hii ya CAF Champions League, wamekwisha thibitisha ubora wao katika michuano ya CAF Confederation Cup na wamekwisha thibitisha ubora wao katika michuano ya Super Cup, Africa Super Cup, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ni klabu bora, ni klabu nzuri, ni klabu yenye of course onyesha uwezo wao ambao wako nao. Na afisa habari pia amewatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club, amewatoa hofu mashabiki wa mnyama Simba ya kwamba watembee kifua wazi na kifua mbele, wakiamini kikosi chao kitatinga hatua ya robo finali. Hapana shaka na wala hakuna sababu ya wao kutembea na calculator. Watu pekee ambao wanapaswa kutembea na calculator ni wale ambao hawana uhakika wa kucheza Champions League, tunazungumzia quarter final. Na hapa anatupa dongo kwa of course kwa majirani zake ama kwa watani wake ambao tunazungumzia ni Young Africans, na wamekuwa wakipitia changamoto, wakati mgumu ambao wakipitia. So far tunafahamu ni kitu gani ambacho Young Africans inapitia. Ni timu ambayo ni timu nzuri, lakini ni timu ambayo currently ilianza hatua hizi za makundi of course katika nyakati mbaya, wakiruhusu vipigo katika mechi kadhaa ambazo walianza kuzicheza, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo havikuweza ku make sense kwa namna moja ama nyingine, na pengine.